Duniani. Alhamdulillah, wamepata somo na wamepata faida. Sasa leo tutatoa faida ya dua hiyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha amala amilu amala an yutkana, unapotaka kulifanya jambo basi lifanye sawa sawa, lipatie, litengenezee yakini lile jambo unalotaka kulifanya. Leo na ndo kichwa cha habari hichi, watawala wamekuwa watawaliwa, watawaliwa wamekuwa watawala. Na hili jambo hasha wakala haliwezekani kwa upande wa dini. Tusiguse serikali, maana ni untouchable wao. Wao ukiwasifu yatakuja na magari hapa, mtapewa na maji, lakini wakikosea ukawaambia mmekosea, utakiona cha mtema kuni. Sasa panataka hikma tu. Umeme hauwaki mwezi mzima, unasema wanajipanga. Kuna tabu gani bwana? Utakuwa shekhe mzuri sana, utaitwa kule Ikulu, utapewa na samaki na nini, sawa. Lakini ukisema hawafai hawa, huyu mama gani, serikali anaendesha ovyo, oho, watakuja wale jamaati wa furada FFU au wale nini MP, military police, pigwa mpaka unatambaa na hakuna wa kukusaidia. Kwa hiyo mahala pengine panataka hikma tu. Ukiyaona hayo ya dola unayaacha kama yalivyo. Tunakwenda kwenye dini, ndo kwenye msingi, ndo kwenye kila kitu. Mashehe nguvu imekuwa ndogo kuwaambia waumini iliyo kweli. Waislamu, kuna swala hili la kufuturisha nililizungumza katika klipu zilizopita. Alhamdulillah, watu wengine wamenikoti na wao wamefata ule utaratibu ambao nilipita, kwamba ukitaka kuwafuturisha watu waite masikini, waite mafakiri, basi wakaikoti. Leo ninaigeuza, ninakwenda kwa upande mwingine. Hawa wanaofuturisha tunasema wazi, kama hamwezi acheni, kwa sababu mnafanya ria, na ria mtalipwa na hao mnaowaita. Kwa sababu gani? Sababu tunaziweka wazi kabisa, na mashehe juu ya hili hawasemi, kwa sababu wao wana fungu lao maalum, hawawezi kuwatetea mafakiri na maskini. Matajiri au watu wenye uwezo wanapowaita watu kwenda kuwafutarisha au kuwafuturisha, ulimwengu wa sasa hawaendi kuwafutarisha au kuwafuturisha, wanakwenda kuwaadhiri. Jambo la kwanza, watawapiga picha ili waonekane njaa yao. Na unajua maskini akiitwa au fakiri akiitwa, haipiti dakika 45 kishapanda juu ya meza, shughuli imebadilika, piga masufuria yote huko. Pumbavu kabisa, mlituitia nini? Watu wanapanga foleni, wakishapanga foleni, mtu anafika sehemu ya sambusa, anaambiwa na yule servant, yule ambaye anasevu, kwamba hapa ni moja moja tu. Bwana, mimi nina nguvu ya kula, nipe mbili. Hakuna bwana, moja moja tupita mbele. Ndo yanaanza, we mpumbavu nini? Pumbavu mwenyewe anaona upumbavu, anachukua ile sahani, piga nayo usoni yule anaigawa zile sambusa. Shughuli inakuwa imefanyaje? Imeharibika. Ukiwaita watu uwe na uwezo, usiwapangie tena. Wacha sambusa moja 20, unaagiza 40, leta 40 nyingine, mpaka atie na kwenye mashati abebe aende nayo nyumbani. Huwezi kula na familia yako, huna nguvu wewe. Katika Uislamu kutoa kunataka nguvu. We nguvu ya kubabaisha, unaenda ita watu 200, una sambusa 40, alafu iweje? Mwisho watakatiana kipande kipande, alafu unaleta maneno suna suna ya kwenye sambusa. Ili jambo linataka uwezo. Sallu ala nabi. Mbali ya kuwaita watu wowote kwa sababu ni Waislamu, hata wasiokuwa Waislamu wakiitwa, baadhi shuyukhi wanasema msiwaite wasiokuwa Waislamu, hawajasoma habari ya muamalati.
Mambo ya matengamano, sisi tunakaa humu na watu wasiokuwa Waislamu, lakini ndio wadhamini wa maisha yetu. Kumwita ataharibu nini? Tunamwita kwamba njoo tuje tule pamoja. Kafiri hatari, usiwaite watu makafiri haraka haraka. Takupeni kisa kimoja kule kwetu upande wa Ali Hassan Mwinyi. Eneo limeitwa Ali Hassan Mwinyi kwa sababu ya yule rais mstaafu marehemu Ali Hassan Mwinyi. Kuna bwana mmoja alikuwa Muislamu mwenye siasa kali. Yuko bwana mmoja wa Kiha na kiduka chake anauzauza, lakini mara nyingi akipenda sana kumwambia kafiri wewe, kafiri wewe, kafiri. Siku hiyo kapata wageni, unga ndani hamna, katafuta kila njia imeshindikana, na wageni wanatakiwa kula. Akaona huyu jirani yangu, jamaa yangu, ache nimfate. Akaambia, bwana, na maskini lazima uwe mnyonge, bwana, tafadhali kwa hisani yako na wageni nyumbani ili waende wakale na mimi pamoja. Yule bwana akamwambia maneno ya kidini ya Kiislamu, pamoja na kuwa yeye si Muislamu, Naswara, sio kafiri. Kafiri anaweza kuwa Athmani au Abdallah, jina sio Uislamu. Uislamu ni yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiangalia majina yale makubwa makubwa ya watu wa Maka, ndo walokuwa makafiri wakubwa, kina Utuba bin Rabia, kina Umayya bin Khalefi. Sasa usije ukajiita tu mimi Utba, lakini mambo yako ni ya kikafiri moja kwa moja. Unakula mchana wa Ramadhani, unazini, unaiba, hasidi, fitna. Uislamu wako uko wapi? Bora yule anajulikana kwamba huyu ni Naswara, yeye anafata ufuasi wa Kristo. Utamfanyaje awe Muislamu? Na Uislamu umejengwa na tabia nzuri, sio wa kutukana watu. Akamwambia yule bwana, kafiri anaweza kumkopesha Muislamu? We kila siku unanambia kafiri, sasa unakujaje kukopa kwa kafiri? Waislamu wenzako hamna. Umeiona habari hiyo? Kamwambia maneno ya kifundi ya kitaalamu, yamejaa kila kitu, yana balagha, yana maani, yana mantiki, yana sarfa, yana usuli alfiqhi. Maneno mafupi tu. Ilije leo umetukana mamba, hujavuka mto, katikati ya mto umekutana naye, kazi yake ni nini? Kukata vipande viwili. Habari hizo zimekwisha. Kwa hiyo tunawapa tahadhari. Mwenyezi Mungu alipotugawia mambo ya riziki, sio kwamba waliopata wana akili sana, hakuna hata siku moja. Waliotajwa wenye akili ndani ya Qur'ani, waliosoma elimu ya dini ndo wana akili kwa maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo mtu akiwa na hela, si tunamuona ndo ana akili. Ulul albab, wale watu wenye akili ni wale ambao innama yakhsha Allaha, Mwenyezi Mungu mwenyewe anaeleza innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, si vyengine. Adatul hasri wa kasri, watu wa lugha wanajua habari hii. Ingekuwa inna peke yake naye ina habari yake. Sasa wakati mwingine hatupigipigi hizi lugha, si kwamba hatuzijui, alhamdulillah. Na ukiwa hujui kasome tu. Ummati Muhammad tumeachiwa jambo moja tu, ilmu. Ni sunna kubwa kuliko sunna zote. Manake mtu asiyesoma, watu wa fiqhi wanasema afadhali ya mbwa aliyefundishwa kuliko jitu lisosoma. Jahili linaweza kukojoa limesimama, hata mbwa Huwa ananyanyua mguu mmoja ili cheche zisimrukie. Leo vijana wetu wakisafiri mpaka na wazee kwenda maeneo mbalimbali, wakiambiwa kuchimba dawa wanafanyaje? Wote wamesimama wanamwaga mkojo. Na kuna habari yake hii, habari ya kukojoa umesimama. Ole wako we mchimba dawa. Sasa mpaka uelimishwe madhara ya mkojo. Katika ile ilmu tuliosoma ya kumziba mwizi mkojo, hatuifanyi tu, lakini kama imezidi kila siku wanakuja kuiba, basi njooni tena taziba mkojo wote, hata kama mko saba. Mkifa tutakwenda kutana huko huko kwa Mungu, kwa sababu na nyinyi si mlikuwa mnaiba. Maana inafikia wakati mwingine Uislamu hautaki udhalili. Shekhe unaribiwa mara saba, haiwezekani. Wewe shekhe bandia bwana. Shekhe wakija kuiba mara ya tatu unawatoa tangazo kwamba hii ya mwisho mwanaume aje aibe. Basi unafanya kama mchezo kidogo tu, hawakojoi. Hata wakienda kule hospitali wakitoboa hapa panaziba, wanatoboa pangine, watammaliza mpaka aje mimi ndo niloiba. Unakwenda fungua ule mtego, mkojo unatoka. Hatufanyi mambo hayo mabaya, hata ukinishawishi namna gani. Akina baba na akina mama, Uislamu una nguzo tano. Katika hizi nguzo tano, wengine wamebakiza nguzo moja tu katika Uislamu, nayo ni kuzaliwa peke yake ndo wamebakiza, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtu anazaliwa Muislamu. Kwa hiyo hii ndio imebaki. Nguzo ya pili ya zaka, hii imekufa na wala haifundishwi. Na ukiwaambia matajiri habari ya zaka, unatafuta ugomvi nao. Watakwambia basi wewe huna ulichosoma, kila siku zaka, kila siku zaka. Na wengine hufikia kibri, manake mali na tabia ya mtu kuwa jeuri, kuwa kibri, akamuona mtu kama anaweza kumwendeshea maisha yake kwa kumpa sadaka 30,000 tu au 40,000. Unaweza kuchukua dhamana ya Allah wewe? Ulikuwa wapi alipokuwa tumboni kwa mama yake? Na hizo 30,000 zako, 20,000 zako, ulikuwa wapi mpaka kaja kuwa mwanamke au mwanaume? Ndo unatoa 30,000 za kuamrishwa na Mungu au 50,000, na bado unalalamika. Acha, hawa ni viumbe wa Mungu. Mungu anajua wapi riziki itapatikana. Kama unaweza wewe, walishe ndege wa angani. Mtihani wetu ule kwa utaratibu tu, yule ana sifa yake ya utoto. Taratibu tu, baba acha, tuna darasa kidogo, njoo mzee huku we. Samaki wa ndani ya maji unaweza kuwalisha wewe? Unaweza kuwalisha samaki wa Igombe, samaki wa Lake Tanganyika unaweza kuwalisha? Samaki wa Victoria unaweza kuwalisha? Wa mto Zambezi? Sikwambii zile bahari zote sabati abuhuri kama alivyozitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, Indian Ocean, Pacific Ocean, Black Sea, Red Sea, utaweza kuwalisha? Sasa nini unakuwa na jeuri wewe tena fidhuli kwa kuwapa watu 30,000 30,000, tena umewapangisha foleni, unawapigisha na picha kwamba hawa ndo wanaopewa sadaka. Mwenyezi Mungu atunusuru na umaskini. Matajiri hapa mnakosea sana, sio mnakosea kidogo. Waulizeni basi wenye kujua, wawafahamishe utaratibu. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama an Aba Hurairata radhiyallahu anhu annahu qal, imepokelewa hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Aba Huraira anaeleza, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, watu saba Mwenyezi Mungu atawafunika katika kivuli siku ambayo hakutokuwa na kivuli isipokuwa kivuli chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jua litateremshwa dhiraa moja kutoka juu, alafu tutawaona wale wenye jeuri wakiambiwa maneno ya Mungu hawataki kusikia. Sikwambii nawazungumzia matajiri, nitarudi kwa masikini na nyinyi pamoja na mimi au mafakiri.
Sisi ndo wabaya sana na wengi tutakwenda motoni. Kwanza hatushukuru, na Mungu hatomtia peponi mtu asiyeshukuru. Maskini ukimpa 500 anasema ungenipa 1000. Ukimpa 100,000 anasema ungenipa milioni. Ukimpa milioni 2 anasema zingekuwa 3, basi mpaka tani 7 ndo inamtosha. Maskini huyo tutamwendea na yeye leo siku ya matajiri. Matajiri wamekuwa na thamani duniani, na wao wanasema kila kitu ni fedha. Yuko mmoja alitakabari hapa, anasema hakuna kama pesa, mpaka akafikia kuwaambia watu niiteni Mungu katika mji wa Tabora huu. Ukimwita Mungu unapata 10,000. Kwa njaa ya sasa nafikiri angewakimbia watu. Watu walivyokuwa na imani dhaifu. Bwana mmoja akifanya kazi kwake, mwenye imani ya kusikia maneno ya Mungu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, alimwambia wewe huwezi kuwa Mungu bwana. Kuanzia sasa mimi naacha kazi yako hii. Akavua overall akaenda akalitundika, akaambia nipe mshahara wangu, maana aliwaambia Mungu wenu nimekuja ndo ninakuja kuwalipa. Akaambia hasha wakala, wale wengine wote na wale alamatul munafikuna thalatha, wanafiki wote wameinamisha sura chini. Na ndo leo sisi tunaitwa kwa njaa zetu, mnapigwa picha kupelekwa kwa mabwana huko, wa mabwana waliotoa hela zao, kwamba sisi hatuwezi kutoa hela mpaka wapigwe na picha, tena mdhalilike kwa ngano kilo 5, mafuta na sukari haifiki hata gunia gunia. Waislamu tanabahini. Akitaka mtu kutoa sadaka mwambie hapa apigwe picha mtu. Lakini hali ndio zimekusha kuwa hivyo, utafanyaje? Unarudi tu katika mambo ya kifikihi kule. Adharuratu tubihu almahdhura. Unaweza kujitia mimi sipigi picha, ndani sukari imeisha, ni basi inabidi upigwe tu kwa udhalili. Na maskini hana jeuri bwana. Maskini ukimwona mkali huyo sio maskini. Maskini yeye huwa anakubali kila atakaloambiwa, labda liwe baya zaidi. Lakini hata hilo baya zaidi, kuna watu wanauza figo. Hamna habari hapa mjini kwamba kuna biashara ya figo? Mtu ana figo zake nzima, mgonjwa. Mtu mgonjwa anasema nani anauza figo? Mtu anakwenda anasema tayari mimi hapa nitoweni figo, mnipe milioni 20. Anunue gari ya kutembelea na figo hana. Sasa anawekewa, anatolewa ile na ndio ilikuwa nzima, kumbe hii ya huku na yenyewe ilishaanza kuchoka. Maana yake figo inachoshwa na nini? Msusa. Msusa unaharibu figo. Si unaona ukimaliza kula matembele, acha kabisa. Maana matembele yale ukiyakamua yenyewe tu, we kama unabisha kachukue matembele yakamue, alafu kunywa ile, umekunywa sumu. Ni mboga ikishaandaliwa. Lakini wa pili katika wale mambo matano, ukiondoa huo Uislamu wa kuzaliwa, ni zaka. Zaka haitolewi, na zaka watu wanajua wanaostahili kutoa zaka ni wale ambao wana hela tu. Kumbe wakulima wanatoa zaka, wafugaji wanatoa zaka, paka nyinyi watu wa kawaida utamkuta mtu ana dhahabu kipini, nini, bangili hizi za miguuni, mikufu mitatu aliachiwa na bibi yake, mikufu mitatu aliachiwa na marehemu bibi yake nani, ye mwenyewe ana pete. Siku akichafukwa mwanaye awe anaolewa ndo mtamjua. Katapakaa dhahabu. Ikipigwa hesabu ile mali kaweka ndani, ile mali kaweka ndani, ikiwa ya mapambo haitolewi zaka, lakini ikiwa imezidi kwenye mapambo tena mpaka inafika kilo 2 inatakiwa kutolewa zaka. Zaka haitolewi. Lakini kibaya zaidi sasa, wanakuja watu wengine wanajenga misikiti. Mtu anajenga msikiti anaweka masharti na shekhe anainamisha kichwa chini. Anaambiwa hapa bwana, mimi najenga msikiti, lakini msikiti huu marufuku kuchangisha hapa. Sitaki kusikia habari ya sadaka wala nini hapa. We utaweza kuwakidhia watu haja zao wewe kwa hizo hela tu uliopata za kujenga msikiti wa milioni 200? Utamaliza matatizo ya watu? Unakataza jambo ambalo kaamrisha Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Watu wasaidiane. Kuwekwa baitul mali ina maana watu wasaidiane, lakini shekhe anakuwa mnyonge kwa sababu ya umaskini, anakubali kwamba sawa shekhe, hapa hamna kuchanga hapa. Na ikiwa kama ndo Ijumaa ya kwanza shekhe amepanda kwenye mimbari, ubaya wa hawa matajiri nawaambieni, akipanda kwenye mimbari akasema leo tutazungumzia habari ya riba. Watu wamekuwa wanachukua sana riba, na mtu dhambi ndogo kuliko zote katika riba ni mtu kuzini na mama yake mzazi. Kamvue nguo mama yako muingilie, ndo dhambi ya mwisho. Sikwambii hiyo dhambi kubwa ikoje. Ukishuka kwenye membari Ijumaa ikiisha, unaitwa ofisini. Mashekhe wamekuwa watumwa wa matajiri, na hii inataka kujiamini tu. Chapati ya siku moja unarudia ule ule dona yako nusu na robo. Hakuna tajiri anaweza kukupa mwaka mzima. Hamna, hamna, nasema hamna. Tajiri akizidi sana atakupa miezi 3 au miezi 6. Nani anaweza kumpa mtu milioni 200 au 500 kwamba hii utakula kwa mwaka huu? Tajiri gani mmeshawahi kumsikia nyie anampa maskini kwamba chukua hii zaka yangu milioni 500, hata awe na bilion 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 of billion, sasa hata aende kwenye trillion billion and trillion, maana hizi hesabu zinakwenda huko mpaka trillion, hawajafikia wanadamu huko. Unaambiwa bwana, hapa sisi hatutaki mambo ya kisiasa siasa. Sasa we shekhe unaonekana kama mwanasiasa hivi, kwa nini? Maana yake kila siku wanatangaza riba. Na hii waandishi wa habari, ole wenu waandishi wa habari duniani, Waislamu mmepewa kazi ya kumlingania shaitani. Asubuhi tu unatangaza riba, ukitoka kwenye riba unakwenda kwenye pombe, balimi, taskalaga. Ukitoka yani wale mambo mabaya mabaya, na wanapangiwa Waislamu kama shule za Wakristo. Ukimpeleka mtoto kusoma shule ya Wakristo, testi yao ya kwanza lazima aambiwe kwenda kusafisha banda la nguruwe. Kwani hawakuona mifugo mingine zaidi ya nguruwe? Ng'ombe hamna, mbuzi hamna, kuku hamna, lakini hawafugi. Sasa wanajua hii kiboko ya Waislamu, na ndio hawawezi kuja kusoma hapa. Na ni kweli wazee wetu wengine walishindwa kusoma kwa sababu wanalazimishwa kwenda kufagia kwenye mabanda ya nguruwe. Akina baba na akina mama, limenikasirisha mno suala la kuwadhalilisha watu, kuwaita kwenda kufuturu, na wakati wale watu wanaowaita uwezo wao mdogo, wanasomeka kuwa wana uwezo, lakini mioyo yao ndo tatizo. Mfano mimi nao wa kule Arabuni, bwana mmoja kawaita watu kwenda kufuturu sambusa za kuchota kwa koleo, sio sambusa ya kuchukua moja tu, awe moja tu. Fungueni kwenye mitandao mtaona. Kakaa bwana mmoja kipande cha mtu bouncer, ukifika pale unatenga, sio sahani, sinia, anachota kwenye koleo. Kuna koleo maalum la kuchotea sambusa, tambi zinachotwa kwenye koleo, sio utu tutambi ukiweka tu upawa wa pili nakwambia ah bwana basi basi mimi ndo ninakula. Unakula wewe? Haya, sikwambii uko kwenye nyama ndo kabisa, lakini kama umewaita watu bora uwaite 10. Unakwenda ita watu 200 bwana, uwezo wako watu 10, waite 10, maana yake unataka kuwalisha na wanaotakiwa maskini. Toka Ramadhani imeanza watu hawajala kuku, alafu unakwenda kumuita mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya kwamba na wao watakuwepo, sawa kiprotocol, lakini inawezekana lengo lako wewe sio kuwafuturisha watu. We kuna jambo unalitaka na Mungu analijua, na sisi tutalijua yauma tubra salaili, siku ambayo siri za watu zitakuwa wazi. Ile hadithi ni ndefu, inaanza na Imamu Adil wa rajulu kalbuhu muallaku fil masajidi wa rajulani tahabba fillahi ijtamaa alayhi wa tafarraka alayhi Wa rajulun tasaddaqa bisadaqatihi fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma yunfiku yaminuhu. Sadaka nzuri ni ile ambayo itakuwa imefichwa, hata mkono wa kushoto usijue kilichotoa mkono wa kulia. Sio kwa maana ya mikono imewekwa pale, ni istiara ile, yani ina maana pamewekwa vyombo pale. Mambo ya lugha tushende siku tukitaka, manake watu wanasema hukusoma. Sikusoma. Unadhani unaweza ukakaa hapa watu 20,000 wenye akili zao wanakaa wanakutazama wewe? We hasadi. We unataka msomi atoke mbinguni, huwezi kupata. Wasomi ndo hawa watu, kila mtu kwa kiasi chake, hata mitume. Qur'ani ndo inatuambia tilka rusulu, umeona eh? Fadhala ba'dhukum ala ba'dhi, wote sio namna moja. Hata sisi hapa tunatofautiana. Kuna watu wana mfuko wa sukari ndani Ramadhani hii wala hawana habari na mambo ya sukari, lakini kuna watu wakiambiwa kwamba leo wanagawa, kuna Waarabu wanagawagawa sukari, watakuja wa Kiloleni, wa Mwanza Road, wa foleni, alafu kuwadhalilisha watu. Na nyinyi Waislamu mnakubali kudhalilika sukari ya siku tatu. Kaa kunywa uji wako usiokuwa na sukari kuliko kwenda kudhalilishwa. Watu wanakwenda kuwaomba matajiri toka saa 4 asubuhi, wanarudi saa 8 na robo ya sukari. Nini wewe unababaika? Jiamini mbele ya Mola wako. Kwa leo tukomee hapo. Mwenyezi Mungu akipenda tutaendelea. Ndo tunaileta sasa ile dua. Ile dua inapatikana katika hivi vitabu. Hichi kitabu kinaitwa Juzu Amma, ndo wengi wanasema. Lakini hii Juzu Amma inaitwa Kaidatul Baghdadiya. Wakati wa Mtume haikuwepo hii. Hii imekuja Mtume kishaondoka na maswahaba wameondoka na tabi'i tabiina wameondoka. Ndo watu wa Baghdadi wakakaa wakaona itafundishwa vipi Qur'ani. Hii Qur'ani tutaisomeshaje? Mtume kaanza na ikra bismi rabbika, kaenda kwenye ya ayuhal mudathir, ya ayuhal muzammil. Mimi Mnyamwezi wa Tabora leo unakuja kuniambia ya ayuhal mudathir. Hiyo Juzu Amma tu aloweka wale watu wa Iraki, maana Baghdadi ni Iraki. Kila nikiambiwa re nasema le, re le, swadi swadi. Musa anaitwa Msa, Abdalla anaitwa Hamdala. Sasa utanilazimisha bwana, mimi ni Mnyamwezi, utanilazimisha niseme Musa? Basi ambie baba Msa. Na niko sawa tu. Walipokaa hawa watu wacha Mungu, Mungu awafanyie wepesi. Watu wanaweza wakalifanya jambo Mtume wakati huo sallallahu alaihi wasallama halikufanyika, na baada ya kuondoka kwake, lakini likawa na kheri kama ilivyo katika Juzu Amma. Hawa watu hawakuwepo wakati wa Mtume hawa, lakini walikaa nini? Ndio maana nikasema sunna kubwa ni ile alochoatia Mtume ya ilmu, pale aliposema utlubul ilmu walau bisinni, watu tafuteni elimu ijapokuwa China. Mungu kishakataa kabisa walosoma na wasiosoma, Mungu kishaweka wazi. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna, unadhani wanaweza kuwa sawa wenye kujua na wasiojua? Haiwezekani, haiwezekani abadan, ila kiyami saa, mpaka kiyama kitasimama. Walosoma wamesoma tu bana. Kama utawachukia we potelea mbali, hauna pumzi unayogawa. Unaweza kugawa hela tu au dhahabu au nini. Tajiri gani niambieni anagawa hewa au ana pumzi? Yeye mwenyewe anategemea kuomba kwa Mungu. Akiamka tu ile akifanya alhamdulillah, Mungu akiibadilisha kaileta ya sumu, anaweza kununua? Alilmu la yurathu bil a'mami wala yura fil laili bil manami. Elimu, elimu. Ndio maana mnakuja hapa mtapata kitu. Kul huwallahu hii peke yake, ukizisoma 3 zina mradi wake, ukizisoma 6 zina mradi wake, ukizisoma 7 zina mradi wake, ukisoma 11 zina mradi wake. Kul huwallahu inaua mtu.
Lakini inauaje? Kul huwallahu inaponyesha mtu, inaponyeshaje? Sasa wengine wakisikia hivi, oh, sasa hiyo dini yenu ya kuua ndiyo Mungu ametuwekea wazi kabisa, wakikuueni na nyie waueni kama wanavyowaua. Uislamu wa uzezeta hauwezekani bwana, mnauawa kila siku. Mungu yupo, ataendelea kuwepo, mtaisha. Wakiua na nyie mnaua, ndo Mungu huyo. Sasa leo tunaifundisha ile dua, lakini tunaifundisha kiasi ili tuachie ile sehemu yetu ya chakula. Ukitaka zaidi unanipigia simu au unanifata, ndo unapata. Hii dua inapatikana katika hichi kitabu vile vya kizamani. Wameondoa hawa waandishi wa sasa, maana wanakopi tu. Hawa wengine wanashangaa, wamekopi tu hii juzu ama, wameondosha vitu vingi na vile vyote vyenye manufaa wameondoa. Dua yenyewe inasema kafaka rabbuka kamuwakfika kafkaruka kafaya ainsad. Katafuteni juzu za zamani mtaiona hiyo. Ukitaka zaidi ya hapo kama nilivyoeleza. Allahumma hidina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana min alkhairi fima a'taita wa qina wasrif anna ya rabbi sharra ma qadaita fa innaka taqdi ala yuqda alayka innahu la yazillu man walaita wala ya'izu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alaita falakal hamdu ala ma qadaita fastaghfiruka wa natubu ilayka. Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdika wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka nashkuruka wa la nakfuruka wa nakhla'u man yafjuruka. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfidhu narju rahmataka wa nakhsha adhabaka inna adhabaka aljidda bil kuffari mulhik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin.